Mimi ni mmoja mhanga wa haya mambo ya ufadhili. Dar es Salaam pale nilikuwa nafanya ile kazi ya kumobilize ujenzi wa ofisi za walimu kwa nguvu kubwa. Nikaomba wadau, watu wa malori, watu wa vituo vya mafuta wakatoa mafuta, magereza wakatoa watu, TBA, National Housing wakatoa vifaa, tukaanza JKT wale wakatupatia askari wa kujitolea, tukaanza kujenga ofisi za walimu. Wakapatikana watu wengine wema kutoka Marekani wakaamua kutupa container 20 kwa ajili ya furniture. Zikaingia siasa pale. Zilikuwa siasa kali kweli kweli. Kumbe kuna watu wanasema tu jamaa akiendelea hivi na walimu akimpenda atatusumbua huko mbele ya safari. Kwa hiyo wewe unapambana kuleta maendeleo kwa walimu wako wakae kwenye ofisi nzuri waheshimike, kumbe kuna njia ambako zinawaza tofauti. Ilipigwa fiti na sijawahi kuona duniani. Ikafika mahali nikasema sasa mtajua kama Mungu yupo au hayupo. Nikasema na mkitafuta wateja hamtauza. So atakayenunua atakuwa amelaaniwa yeye na kizazi chake. Sasa unajua kuna wakati mwingine ukishindwa mamlaka kawaida unaingia kwenye ulimwengu wa roho alafu unavuta, kwa sababu kwenye kitabu cha Waefeso wanasema kwamba tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Unaanza kukomandi kutokea mbinguni. Lakini kwa nini tunafika huko? Tuna demoralize watu. Kuna watu walikuwa wakienda kule jamani, hivi ni kweli vya msaada vinaenda kwa ajili ya, nakumbuka kipindi kile waziri wangu Jafo akaandika mpaka na barua, jamani kweli hivi tunakuwa wapi rafiki yangu, nimeng'ang'aniwa kooni hivi. Njemba zimekaa vikao vya usiku. Sasa kipindi kile nilikuwa sijajua yale maombi ya kusambaratisha vikao vya sirini. Sasa nimeshajua. Nimesoma soma Biblia, nimekuja kugundua kumbe kuna maombi mengine ya vikao vya sirini unaweza kufanya nini? Ukavisambaratisha. Sasa na wakunguta usiku huko akikaa wao mimi nawapiga tu. Kwa naelewa NGO nyingi zinapata changamoto sio kwa sababu mnaleta vitu kwa ajili ya kuja kuuza. Lakini mwingine akuonea tu wivu, kwa nini wewe? Yaani kweli huyu, yaani yeye ndo anapeleka, watamuonaje? Mwingine maskini hata hujawahi kuonana naye. Yaani leo inamuuma tu. Baada ya kuamua kwa nia njema, lakini mtu ana na kipindi kile bana kilikuwa kipindi moja ambacho namshukuru sana Mungu. Sana. Namshukuru sana Mungu kwa sababu baada ya kugundua kwamba taarifa walizozipeleka kwa Rais Magufuli ni tofauti na uhalisia, usiku walitaka kwenda kufungua ile makontena, waweke matrekta, waweke magari, ionekane mimi nilikuwa nadanganya vifaa vya walimu, kumbe naleta vya kwangu. Mungu alivyokuwa mwema, kulikuwa na wanajeshi wanalinda pale Makinikia, wako chini ya MABEYO. Walivyowakuta wale wakaogopa, MABEYO akaweka ngumu, hakuna kufungua ile makontena. Hiyo ndio kwa salama yangu. Sasa hizi nia njema zinapitia nyakati ngumu sana. Alafu kumeshatangazwa huyo mkwepa kodi, fisadi huyo anataka kujitafutia. Yaani unawaza wewe umekuta kuna tatizo. Tuna upungufu wa ofisi za walimu zaidi ya 400 na kitu. Walimu wanakaa chini ya miti, wanashare madawa, wanaenda kwenye vyoo, wanakutana na wanafunzi, wanaanza kufukuzana mle ndani. Alafu umeomba wadau wala hujatumia hela ya serikali. Alafu mtu mmoja anaungana na mwenzake. Lakini kama mnavyojua nia umoja wa waovu wa hudumu. Wanasambaratikaga tu. Sasa tukikutanaga kule, mheshimiwa vipi? Anasema mimi nimerudi, wewe vipi? Sasa mimi kwa neema ya Kristo amenirudisha, wewe. Kwa kweli unatutia moyo sana tukikutazama sasa na wewe. Kuna mtu mmoja nimekutana naye siku moja kwenye mgahawa. Anasema unajua mimi ni nani kabisa? Unajua sisi ni wale wa Magufuli tunaonewa kabisa, sisi ni wale. Nikamwambia wewe acha uongo, wewe ulikuwa haukuwa wa Magufuli, acha unafiki, wewe ulikuwa ni yaani mtu anataka apitie tu kwenye ili kutengeneza chuki ambazo hazina nini. Wewe kama una sifa zako utafanya kazi, kama una sifa hautafanya kazi. Kwa hiyo naelewa. Kwa hiyo ni waombe tukubaliane kwamba tuwe na timu, afu hii kazi ni engagement. Kama mnavyonishawishi mimi na waelewa, tutaendelea kuwashawishi. Si ahadi ya kwamba litatokea kesho au kesho kutwa. Ni engagement. Bahati nzuri mwanasheria anajua mabadiliko ya sheria sio ya usiku mmoja. It's a process. It's a process. Kwa hiyo wakati mwingine tufurahie process tutakayoipitia, ili hata kama sio leo basi tutatengeneza mazingira mazuri kesho watakao kuja Kwenye hizo NGO. Jambo la tatu, dada yangu kaongelea pointi moja muhimu sana ya good governance. Na mimi nimesoma kwenye chuo cha uongozi tena, fundishwa na profesa mmoja mkubwa sana. Kuna kwa mgogoro, unajua kuna pila za good governance ambayo ndio mambo ya transparency, mambo ya nini, accountability, lakini watu wanazichanganyaga sana. Na mwisho zinatupeleka mahala tunapoteza hata uhalisia. Mimi nitumie hadhara hii kuwaomba, hasa kwenye huu mkoa wetu wa Arusha, tusikimbie kutangaza mambo ambayo hatujayathibitisha. Yaani uhuru wetu usitufanya tukaharibu. Na kwa fursa hii naomba kuwapongeza sana wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha sana, kwa kuwa waliona mantiki na mazingira tulionayo kwamba ukidistract tu amani tulionayo unaharibu biashara za watu wengi. Hasa kama kuna mambo serikali imesema na yashughulikia, ziko hatua za kuendelea kufuatilia ili tuweze kupata majibu. Na watu wengine ambao sio waoga tupo, tukikuelewa tutakusimamia, wala hatuna sababu ya kuwa na haya. Lakini usikimbilie kuchafua mkoa wako, kuandika taarifa ambazo sio za kweli. Nikutana na story moja juzi hapa nilivyoenda kwenye maji kule Ngorongoro. Baadaye naona kwenye maandiko ameenda yeye mwenyewe, afu imepigwa picha ndege, afu na mimi niwekwa pale pembeni niko na balozi, alafu watu wanaelezea. Sasa mbona maelezo hayana picha? Picha zilizopo hazina hayo maelezo, na maelezo yaliyopo hana hizo picha. Sasa mtu mmoja akasema bana, lazima wajibu. Kaambia bahati mbaya wanaoandika hivi vitu huwa nawajua, nawafahamu kwa sababu wengine dada zangu, wengine kaka zangu, kwa hiyo nawafahamu. Najua wengine hata maisha ya nyumbani ni magumu bado analea. Unajua mimi nimetoka kwetu nimekuja kupambana mpaka hapa mjini. Sasa kuna mwingine bado anakula hela baba yake na ni mtu mzima kuliko wewe. Sasa fikiria changamoto alionayo. Na wengine wamekimbia kwenye nchi yetu, hawapo, wako kwenye nchi zingine, lakini wanajidai wanaharakati, wanatetea nchi yetu. Najua kabisa huyu anatafuta ugali. Unajua hakuna kitu kinachouma kama kuelewa kwamba mwenzako anaishi kwa njia hiyo, alafu kapambana kumzuia. Mimi kishagundua ndio maisha unayoishi, ndio njia yako ya kuishi. Kwa nini mimi niwe sehemu ya kuua maisha yako na kuacha? Sio kama umenielewa. Yaani kwa nini mimi niwe sehemu ya kuzuia? Kama mafanikio yako ni kusema watu vibaya, kuchonganisha watu, ndio unapata ujira, unalipwa. Sasa tukikuzuia wewe utaishi kweli? Sasa mimi niwaombe, taarifa zingine hizi zinapoteza kabisa. Mkoa wetu ni mkoa bora kwa Tanzania bara, kwa Afrika Mashariki kuliko mikoa yoyote ile. Yaani mkoa wa Arusha ni mkoa pekee ambao unaweza kuwa unaokota hela kwa idea tu. Yaani umetoka zako, umepiga pamba, umeingia klabu, ukakutana na mtu, ukamsomesha, alafu akakuelewa, mambo yakatoka. Na afisa elimu wetu ametuambia tujitahidi kwenye nini? Alikuwa anaongea kwa maana kubwa sana. Kwa sababu pale ndio unapotengeneza mtaji mwingine. Kuna mtaji wa nguvu zako, kuna mtaji, lakini pale pia ukiondoa beli ya communication na kurahisishia tukiambizana tu hapa hapa mlipo hapa, 90% ni uandishi wa proposal. Yaani hapo unaandika objective, umeandika mission, umeandika namna ya ku-execute hiyo plani. Yaani mpaka mtu akipitia hivi anasema hii dola 200,000 300,000 natoa. Jamani, kuna watu wanakula kwa taabu. Si tuko toka Usukumani huku kule. Ni kazi kweli, unalima kilimo cha Luganda, yani vijana mnajimobilize, mnaenda kuhangaika saa 10 mko shambani. Lakini hapo kikaa kwenye IC ukaandika vizuri, maisha yana. Kwa hiyo niwaombe sana, tusikubali. Kakaangu amesema kwa upana mkubwa sana, tusikubali. Hatusemi sisi malaika, la hasha.
Sisemi serikali ya mkoa, wakuu wangu wa idara, polisi ni watu wema sana, la hasha. Lakini nachokiongelea, kabla hujachukua hatua ya kuharibu hiyo image ya mkoa wako, waza basi madhara yanaweza kutokea. Dada yangu hapo mambo ya good governance amesema upepo unavyoelekea sasa hivi, hata wenzetu wanapitia changamoto ambayo kodi walizozitoa wao zikajenga ile miundombinu, ndio zinaenda, nguvu zao zinaenda kubomoa ile miundombinu. Piga mahesabu sasa hivi idadi ya watalii wanawaza nini? Hata mipaka yetu baadhi movement zetu zinafanya nini? Zinashuka. Kwa kabla hujafanya jambo ili naliomba sana, sina lugha nzuri ya kuelezea, lakini kabla hujafanya jambo, hebu nikusii sana ujitahidi kadri iliwezekanavyo wawaze na wenzako pia. So ya chakula cha kwenye buffet tunavyojipanga Kwa mnavyopakua usipakue kiasi kwamba anayekuja nyuma hakuti cha. Hasa kwenye taarifa. Tumekuwa na taarifa nyingi za upotoshaji. Nitakupa tu mifano miwili midogo. Kuna mtu mmoja ameonekana alipata ajali, yani kuna mtu nilipata story ile, si chombo gani kile, kimeandika tu aliyezikwa jana aonekana nyumbani akinywa chai.